Bana, mambo vipi? Ndugu mpenzi mtazamaji wa MCK Update Television. Leo kuna kitu kimoja nataka nikusanue kuhusiana na soka la Tanzania. Soka la Tanzania kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea, hasa hizi klabu mbili za Simba na Yanga. Simba na Yanga kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa wanavifanya, kuna vitu vinasaidia kupeleka mbele soka letu la Tanzania na kuna vitu ambavyo vimekuwa vikirudisha nyuma soka letu la Tanzania. Kuna sheria ambazo zimekuwa kandamizi ambazo zimekuwa zikiwafavor sana Simba na Yanga na kwa zingine zimekuwa zikiumiza Simba na Yanga. Na Simba na Yanga wamekuwa wakifanya makusudi kwa sababu wanaamini wana uwezo wa kukabiliana na adhabu ambazo zinatolewa. Kuna hili swala la kuwa na kupita mageti ambayo si sahihi. Unakuta mtu anapita geti ambalo sio sahihi na kwenda geti jingine, kitu ambacho sio kizuri na hakitengenezi image katika soka letu. Masuala ya wachezaji kupitia milango ambayo sio sahihi, timu kuchelewa kufika uwanjani, timu kuchelewesha jezi wakati wa press conference za mechi, na matokeo yake TFF wamekuwa wakiwapa adhabu ambazo ni za pesa milioni 5, milioni 1, milioni 10, ambapo si big deal wa si big issue kwa Simba na Yanga ambazo wamekuwa wakizifanya. Kwa kwangu mimi ningekuwa napenda kushauri kitu kimoja kwa TFF, kwa sababu wamekuwa wakizoea hizi adhabu, na lengo la adhabu ni kumpa mtu ambaye afanye kujutia kile ambacho amekifanya. Kama unampa mtu adhabu na endelea kufurahia, so hamna umuhimu wa mtu kuweza kuendelea kupewa adhabu. Ni heri tu kamwacha akaendelea na maisha ambayo utaratibu amekuwa akifanya. Binafsi yangu nilikuwa namuona kwamba timu zinafika uwanjani pale kwa ajili ya kuweza kutafuta alama tatu. Sasa vipi kama ukimnyang'anya zile alama tatu ambazo amekuja kuzitafuta? Kata alama tatu za mchezo wote ule, na hii kitu ambayo itaweza kumpain na kumuuma, kwa sababu ukimkata alama tatu hakuna sehemu kwamba mashabiki watachangishana au mdau mmoja atatoa au bosi atatoa hela mfukoni na kuweza kutoa hizo pointi tatu. Hapana, pointi tatu zitakatwa kwenye timu nzima. Kwa hii itawauma kuanzia viongozi, wachezaji mpaka na mashabiki kwamba hichi ambacho tunakifanya si sahihi, na kama tukikifanya basi itatuathiri katika ushindani wetu ambao tuna katika ligi, kama tunagombania ubingwa au tunagombania kusalia katika ligi kuu. Kwa hizi alama tatu zitakuwa zimetuumiza na zitakuwa zimetufanya tunyooke. Kwa hiyo kama Yanga wanapita mlango sio sahihi, chukua tatu. Simba wanachelewa kufika uwanjani, chukua tatu. Sijui mchezaji fulani kamtukana mwamuzi, kampiga mwamuzi, au timu fulani imefanya ulozi, black magic, kama watu ambao wanapenda, chukua tu alama tatu afu muache endelee na mambo yake mengine. Hii nadhani itaendelea kunyoosha na kuziweka timu katika mistari, si Simba na Yanga tu, na timu zingine zote ambazo zinashiriki katika NBC Premier League. Kwa leo nitaka nikusanue tu hiyo, ndugu mtazamaji wa MCK Update Television. Sanuka na Mchizi, leo tulikuandalia segment hiyo kwa manufaa mapana ya soka letu la Tanzania. Kwa sababu tunadai kwamba ligi yetu ni ligi bora na ligi ya tano kwa ushindani, basi inabidi tuje kwa ushindani. Je, ni ligi ya timu mbili tu au ni ligi ya timu 16? Kwa mengine zaidi usikose kutazama vipindi vingine au segment zingine ambazo zinafuata katika televisheni yako pendwa ya MCK Television. Usisahau kubofya kengele hapo juu uweze kupata notification ambapo tutapata kazi zetu kwa haraka, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kudownload pia. Asante.